Okay, karibuni darasani. Mmeiona knotless yangu nzuri ya poni yaya. Nimeibana style tofauti tofauti na mimi ni Farida Othman. Rasta nayotumia ni poni yaya, nitaenda kuisuka knotless achia. Sijui tuitaje. Kwa wale ambao tunasuka yebo achia, nadhani tukiangalia hii knotless tunaelewa ni kitu gani kinafanyika. Kwamba nitakuwa nasuka knotless kama hivi, nimeongeza rasta, nasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Pia naomba hesabu naongeza rasta mara ngapi. Nitaenda kuongezea rasta yangu mara ya pili hivi. Tasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Sawa. Nitaenda tena kuongeza rasta yangu nyingine. Uzuri wa hii rasta ni rasta ambayo ni original vizuri, lakini pia iko soft, ina texture yake, sijui nikwambieje. Yaani wimbi lake linadumu muda mrefu sana. Ni rasta ambayo haijawahi kupitwa na wakati. Poni yaya zipo nyingi madukani wa kila rangi. Sawa sawa. Umeona sasa hii naisuka hivi, hii moja umeona hii naiachia na hii. Bana tu hapo kwenye nywele ya mteja wangu. Alafu naendelea kusuka. Sawa? Nitakwenda nitaongeza tena, nitaachilia na nyingine. Usukaji huko wa design nyingi, lakini kupata muonekano ambao mimi nimeupata ni huu ambao tutakuwa tunasuka knotless achia. Yaani usukaji wake ni kama yebo achia. Nadhani kwa wale ambao tunafahamu yebo achia, basi hii itakuwa sio kitu kigeni sana. Lakini kwa wale ambao ni kitu kigeni kabisa, basi usiwe na wasiwasi, upo sehemu ambayo ni sahihi, una uwezo wa kuyafahamu yote kwa muda mfupi sana. Tutakuwa tukiongeza rasta, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili, tutakwenda tutaiachilia, tutasuka nyingine, tutaiachilia. Usiachilie nywele kidogo sana, wala usiachilie nywele nyingi sana. Sasa, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukiachilia nywele kidogo sana, mwisho wa siku nywele zako hazitojaa vizuri. Ukiachilia nywele nyingi sana, mwisho wa siku nywele yako itakuwa kama inatuna. Hapa nimeachilia nywele zangu tatu, upande wa chini sijafikisha vizuri, nimeenda kufunga ili wimbi langu libaki na upande wa chini. Tunaelewana? I hope utakuwa umenielewa. Naomba nikukumbushe, mimi jina langu ni Farida Othman. Una uwezo wa kusubscribe YouTube channel hii ujifunze mambo mengi zaidi, lakini ukishagusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe, namba yangu mimi ni hii ambayo ipo kwenye screen. Screenshot, nitumie picha WhatsApp, nitakuunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp bure kabisa. Hii itakusaidia kuzidi kujifunza zaidi, lakini hata kama una swali na chochote itakuwa ni rahisi kutuuliza. Umeuliza YouTube, umeshafanya zako mazoezi, umekuja WhatsApp, itakuwa ni vizuri ukaendelea kufanya mazoezi na tukapata kukurekebisha. Lakini ni kwa wale tu subscriber wangu. Kama wewe sio subscriber wangu, usije WhatsApp. Gusa button nyekundu, gusa alama ya kengele, chukua namba ya simu, njoo WhatsApp. Okay. Jambo lingine la msingi naomba niwakumbushe kwa wale ambao mnahitaji kujifunza. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, na uzuri ni kwamba sisi tunapokea mwanafunzi ambaye hata kama haujui kabisa, huna idea, lakini tu una nia ya kujifunza kusuka. Urembo ni fursa kama zilivyo fursa zingine. Urembo ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Kwa hiyo njoo uitumie fursa hii ya urembo. Njoo jifunze. Tunafundisha kuanzia ada kuanzia 300,000 mpaka shilingi 600,000. Tunapokea mwanafunzi ambaye hata kama huna idea ya kitu chochote na hata kama tayari una idea, njoo darasani, njoo uboreshe ujuzi wako. Kwa wewe ambaye tayari una saluni, una uwezo wa kuja kuongeza ujuzi, ukasoma hata mwezi mmoja tu kwa shilingi 200,000 ukajikuta unajua vitu vingi zaidi, kwa sababu kila siku kuna nywele mpya na mitindo mipya. Kwa hiyo make sure kwamba ni mtu ambaye unajiongeza kila siku. Na mimi nakwambia kama unajifunza kupitia channel hii ya Farida Othman, basi make sure kwamba uwe ni mtu ambaye una upgrade kila siku. Sio miaka nenda miaka rudi unasukaga nywele zile zile tu, wateja wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo jitahidi katika hilo. Sawa sawa. Yeah. Kwa hiyo ninachokifanya hapa, mimi nitaendelea kuisuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Kumbuka tunasuka knotless achia hivi. Umeona ninachokifanya? Kwa hiyo ninakuwa nywele nyingine naiachilia, nywele nyingine naenda nayo. Nikiongeza rasta nasuka mara ya kwanza, mara ya pili, nywele nyingine naiachilia, nywele nyingine naenda nayo. Naomba kwenye comment kama ni wewe ni mwanafunzi msikivu vizuri, naomba uniambie kwenye comment katika nywele ya kwanza nimesema nimeachilia mara ngapi? Sasa kwa wale wanafunzi ambao ni wasikivu wanasikiliza vizuri. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu kujifunza kunahitaji utulivu. Lakini kama unaangalia unajifunza juu juu, sio rahisi kufahamu mambo mengi. Sawa? Take time, kaa chini, angalia video, jifunze, tenga muda, respect.
Kwa sababu kama sisi tunatenga muda wetu kukufundisha wewe, ili wewe ufahamu, lazima utenge muda wako. Lakini sio upo kwenye bodaboda unaangalia video unajifunza. Sio kweli, hauwezi ukaconcentrate, hauwezi ukaelewa kitu chochote. Au upo zako busy tu unaangalia huku unafanya mambo mengine, hapana. Tenga muda wako, dakika 8 sio dakika nyingi sana, lakini zina uwezo wa kubadilisha maisha yako yote. Sawa sawa. Hii nywele mimi nitaenda nitaisuka katika mkato mdogo mdogo kichwa kizima. Nitaenda kumalizia upande wa mbele and then nitakwenda kubana style ni kuonyeshe jinsi inavyo. Umeona nywele ilivyokaa? Rasta nilikwambia nimetumia poni haya. Unapopata mteja kusuka nywele kama hii, hakikisha kwamba ni unasuka kwa umakini, kwa sababu ina texture nzuri, lakini pia usiijaze sana wala usiipunje sana. Kama tunavyokata knotless upande wa chini, kata nywele kidogo kidogo. Sawa sawa. Usikate nywele kubwa sana. Kama umesuka size ambayo ni kubwa, kata nywele kubwa kubwa. Nadhani tutakuwa tumeelewana kwenye hilo. Okay? Kwa hiyo kama pia utakuwa hujaelewa, basi ni vyema ukaniandikia katika sehemu ya comment hapo chini, nitakwenda kuelekeza zaidi. Umeshajifunza zako YouTube kama hivi, njoo WhatsApp, njoo na screenshot tu. Niambie madam nitumie link, nimesha subscribe, nitumie link ya kujiunga kwenye group. Nitakutumia link na nitakuunga kwenye group. Kwa wale ambao tayari mlisha subscribe, nitumie link. Kama haujaungwa, nitumie tena message, madam nitumie link. Sina hiana, nitakutumia vizuri na utakuwa mmoja kati ya wale member ambao tunaendelea na safari yetu ya urembo kwa pamoja. Sasa haya. So unapotumia rasta hii, make sure kwamba kwenye kuachilia basi rasta yako ukiwa unaiongeza iwe kati kwa kati. Kwa hiyo nusu tunaiachilia, nusu tunaenda nayo, usiongeze kwa urefu. Lakini kama tutahitaji nywele yetu iende kwa urefu pia, tutakwenda kufanya kitu kwa ajili ya kuisuka nywele yetu iende kwa urefu. Sawa sawa, eh? Yeah. Kwa ni vitu virahisi sana ambavyo una uwezo wa kuvifanya na vikakupa matokeo ambayo ni mazuri. Kwa wale wanafunzi wetu ambao mnatokea mikoani, hostel zipo, ni mazingira ni mazuri na mazingira ambayo ni rafiki. Kwa wale ambao mnatoka nje ya Tanzania pia karibuni sana. Kwa wale ambao mpo Dar es Salaam, una uwezo wa kwenda na kurudi. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi siwezi kukaa hostel, labda nina ndugu Dar es Salaam au kwetu ni Dar es Salaam, it's fine. Una uwezo wa kwenda na kurudi pia inawezekana. Kwa hiyo kwa nyinyi ambao mnahitaji kujifunza, karibuni sana muweze kujifunza na sisi kwa pamoja zaidi. Njoo darasani, njoo tukufundishe. Kwa wale dogo zetu ambao mmemaliza darasa la 7, form 4, form 6, mmemaliza form 6, una plani ya kwenda chuo nje ya Tanzania. Naomba usiondoke bila ujuzi huu. Utakuja uniambie, madam nakushukuru sana. Ya, naomba usiondoke, usiondoke, usiondoke. Njoo darasani, njoo jifunze, chukua hata mwezi wako, njoo darasani tutakufundisha vizuri. Alafu endelea na ratiba zako. Ndani utaelewa ni kitu gani namaanisha. Hii ni final touch. Nywele yangu mimi nikiichana itakuwa na muonekano kama huu, lakini pia nikifunua upande wa katikati size yake ni kama hii. Hii nywele una uwezo wa kuibana design zaidi ya 10 tofauti. Sawa, style ya kwanza ni kama hivi. Unaweza ukabana yote alafu ukaachilia kidogo upande wa mbele. Rasta ni poni hayo, unaweza ukabana pembeni, ukaachilia upande mmoja tu, unaweza ukabana yote, unaweza ukaziachilia kama hivi, una uwezo wa kuzibana nyuma zote. Jamani, mimi ni Farida Othman, mambo ni mengi sana. Subscribe channel yangu, njoo WhatsApp tujifunze.